Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Wapenzi watazamaji wa Sakata TV, tunawaletea habari tofauti zinazojiri ulimwenguni, ambapo huko nchini Ethiopia kuna taarifa inayoshangaza ulimwengu, taarifa ya kwamba taifa la Ethiopia limekaribisha mwaka mpya hivi karibuni na pia mwaka ambao una miezi 13. Taifa la Ethiopia mwaka wao huadhimishwa kila ifikapo Septemba 11 na siku nyingine huangukia Septemba 12 mwezi huu huu wa Septemba. Na sio jambo tu la miezi, mwaka huu wa Ethiopia upo miaka 7 nyuma na miezi 8 ukilinganishwa na kalenda inayotumika ulimwenguni, kwani Jumamosi 11 Septemba waliukaribisha mwaka wa 2014. Na hii inatokana ya kwamba wanahesabu mwaka alozaliwa Yesu Kristo tofauti na ambapo kanisa, na sababu hasa ya kuhesabu kwao ni tofauti iliyotokana na kipindi kanisa Katoliki lilipofanya marekebisho mwaka wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo miaka 500 iliyopita. Kanisa la Orthodox halikufanya marekebisho kwa upande wao.
Sakata TV.
Na wapenzi watazamaji wa Sakata TV, na sasa tuingie kwenye mapumziko kidogo na baadaye tutaendelea na taarifa yetu nyingine.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Na wapenzi watazamaji wa Sakata TV, tunaendelea na taarifa yetu nyingine ya habari, na kunaripotiwa ongezeko la joto duniani, ambapo katika mwaka huu kunaripotiwa kuongezeka kwa joto kufikia nyuzi joto 50, zimeongezeka mara mbili tangu miaka ya 1980 hadi kufikia katika mwaka huu wa 2021. Pia sasa hivi hili ni tukio ambalo hutokea katika maeneo mengi zaidi ulimwenguni kuliko hapo awali, ikitoa changamoto ambazo hazijawahi kutokea mbeleni kwa afya ya binadamu na jinsi tunavyoishi. Nchi bara la Marekani na Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuchukua hatua inayolenga kupunguza kwa theluthi moja uzalishaji wa gesi chafu inayoharibu mazingira na kusababisha ongezeko la joto duniani. Wanasayansi wanatoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za dharura kutoka kwa viongozi wa ulimwengu katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mwezi Novemba, ambapo serikali zinaombwa kujitolea kuhakikisha zinafikia lengo jipya la kupunguzwa kwa uzalishaji wa hewa chafuzi ili kupunguza ongezeko la joto duniani. Na kwa taarifa hiyo ya kuangazia upande wa hali ya hewa ndio inatuhitimishia taarifa yetu za siku ya leo, ambapo kwa siku ya leo tumeweza kutoa taarifa mbili tofauti zinazoleta changamoto katika ulimwengu wa sasa. Mlikuwa nami Ashura Idi Juma, hii ni Sakata TV. Asanteni, kwaherini.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.